Leo nataka nikupe ukweli mchungu ambao pengine rafiki yako wa karibu au ndugu yako hawezi kukwambia. Wote tunapenda utajiri. Wote tunatamani kuendesha magari ya kifahari na kuishi kwenye nyumba za ndoto zetu. Lakini kuna kanuni za asili za pesa ambazo ukizivunja utabaki kuwa mlalamikaji maisha yako yote. Utajiri hauji kwa bahati mbaya na umaskini nao sio mkosi. Mara nyingi ni matokeo ya tabia zako za kila siku. Leo nimekuandalia dalili 7 ambazo ukiwa nazo nakwambia kwa masikitiko makubwa hutaweza kuwa tajiri ng'o, labda ubadilike kuanzia sasa hivi unaponisikiliza. Twende sawa. Dalili ya kwanza, unanunua vitu ili kuwathibitishia watu wasiokupenda. Hili ndilo gonjwa kubwa la vijana wa sasa hapa Bongo. Unatumia pesa ambazo huna kununua vitu usivyovihitaji ili kuwavutia watu ambao hata hawakujali. Mfano, mwanangu, unapata mchongo wako wa kwanza wa milioni 1, badala ya kufikiria kiwanja au biashara, unakimbilia kununua iPhone ya hivi karibuni kisa tu washikaji kijiweni wakuone upo level nyingine. Unatembea na simu ya milioni 2 mfukoni wakati huna hata akiba ya 200,000 benki. Hiyo ni tiketi ya daraja la kwanza kuelekea umaskini wa kudumu. Dalili ya pili, unaamini utajiri ni bahati au miujiza. Kama kila siku unawaza kushinda betting au unategemea kurithi mali ambazo huzijui, basi huna sifa ya kuwa tajiri. Tajiri wa kweli anajua thamani ya kutengeneza mifumo inayozalisha pesa. Mfano, unashinda kijiweni tangu asubuhi mpaka jioni ukichambua mikeka ya mpira. Unasema, mwanangu, nikipata hii milioni 50 ya jackpot, maisha yangu yamebadilika. Sikiliza nikwambie, hata ukipata hiyo hela leo, kama huna akili ya kuitunza, ndani ya mwaka mmoja utarudi kijiweni kuomba sigara. Utajiri ni mchakato, sio tukio la bahati nasibu. Dalili ya tatu, unalalamika zaidi kuliko unavyotafuta suluhisho. Ukikutana na mtu ambaye kila neno lake ni kulalamika kuhusu serikali, uchumi au bosi wake, jua huyo yupo mbali na utajiri. Malalamiko hayalipi kodi wala hayajazi tanki la gari. Mfano, kila mkikutana stori ni zile zile. Oya mzee, vyuma vimekazana, huku mtaani watu hawana hela kabisa, serikali inatubana. Wakati yeye analalamika, mwenzake hapo hapo mtaani anafungua genge, anauza maji au anafanya biashara ya mtandaoni. Ukiona unaona matatizo tu badala ya fursa, mzee mwenzangu, utajiri utausikia kwenye bomba. Dalili ya nne, huna nidhamu ya pesa ndogo. Kama huwezi kutunza 10,000, huwezi kutunza milioni 10. Watu wengi wanadhani wataanza kuweka akiba wakipata pesa nyingi, lakini ukweli ni kwamba tabia ya matumizi huanza ukiwa huna kitu. Mfano, unapata 5,000 ya ziada leo, badala ya kuihifadhi, unawaza wacha nikanywe soda au nile chips yai moja. Hela nyenyewe ndogo hii. Unasahau kuwa utajiri ni mkusanyiko wa hizo 5,000 tano ulizokuwa unazidharau. Kama pesa ndogo inakuwasha mikononi, hata ukipata milioni yatakukimbia. Dalili ya tano, unazungukwa na marafiki ambao hawana ramani. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Ukikaa na watu watano ambao hawana malengo, wewe utakuwa wa sita. Marafiki zako wanachangia 80% ya mafanikio au kufeli kwako. Mfano wa Kitanzania, washikaji zako wote kazi yako ni kukuvuta klabu, kuangalia mechi na kupiga soga za wanawake mjini. Hakuna hata mmoja anayekwambia, oya mwanangu, kuna kile kiwanja kule Kigamboni bei rahisi, tuchange tuchukue. Kama marafiki zako hawakupi changamoto ya kutengeneza hela, basi wanakuandaa kuwa maskini mwenzao. Dalili ya sita, unaogopa kujifunza vitu vipya. Dunia inabadilika kwa kasi sana. Kama bado unategemea elimu uliyopata miaka 10 iliyopita na hutaki kujifunza biashara za kisasa, utabaki nyuma. Utajiri unawafata wale wanaoongeza maarifa kila siku. Mfano, unamwambia mshikaji, mwanangu, jifunze jinsi ya kutangaza biashara yako Facebook au Instagram. Yeye anakuambia, hayo mambo ya watoto wa juzi juzi, mimi nimezoea biashara ya kizamani. Mzee, biashara ya kizamani itakuacha na njaa ya kisasa. Ukikataa elimu ya maisha, umeikataa safari ya utajiri. Dalili ya saba, unajali maoni ya watu kuliko ndoto zako.
Kama unashindwa kufanya biashara fulani kwa sababu unaogopa watu watakucheka au watakuona umefilisika, basi bado hujawa tayari kuwa tajiri. Matajiri wengi walianza kwa kufanya kazi zinazoonekana za hovyo. Mfano, unatamani kuuza matunda au kuanza biashara ya mkaa kwa sababu unaona ina faida, lakini unaogopa, nikionekana na washikaji zangu wa chuo nitaelezea vipi? Mwanangu, aibu haileti chakula mezani. Kama unaona aya kutafuta hela ya halali, basi jiandae kuvumilia dharau za umaskini hapo baadaye. Mdau wangu wa SaikolojiaYaMaisha, ukiona unazo hizi dalili, usikate tamaa. Hatua ya kwanza ya kuponya ni kukubali kuwa unaumwa. Badilisha marafiki, anza kuweka akiba hata kama ni kidogo, na acha kuishi kwa ajili ya watu. Maisha yako na utajiri ni matokeo ya maamuzi magumu unayoyafanya leo.